Wanaume wawili wenye umri wa miaka 39 na 22 mtawalia kutoka kijiji cha Elwanda Shianda, eneo bunge la Mumias Mashariki, wameuawa na wananchi waliojawa na hamaki baada ya kudaiwa kuhusika kwenye wizi wa ng'ombe katika kijiji cha Bumamu Butsotso Mashariki, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Gilbert Kanisia na mwenzake Simon Chief walishambuliwa na wananchi waliojawa na hamaki usiku wa kuamkia leo, waliowapiga hadi kufariki. Kulingana na wakazi, wawili hao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji kwa kuwaibia mifugo, wakisema hii ndiyo njia pekee ya kupunguza visa sawia.
Kwa shamba tunaibiwa mboga, yani chochote, hata ukiwacha nguo nje vijana wanachukua. Sasa tumeshangaa sisi wananchi tutaishi wapi? Na chief na assistant chief hawana uwezo hata kuweza kutoka usiku. Na nyinyi mkikimbia mkienda kwa maaskari wanatuambia tuwapee mafuta. Yaani kwani askari hawakuandikwa na serikali?
Mwathiriwa Consolata Juma ambaye ndiye mwenye ng'ombe aliyeibiwa anaeleza jinsi alipoteza ng'ombe wake ambao ni tegemeo lake.
Kia ng'ombe yangu hakuna, kuamkia Monday, Tuesday kaamka kuna ng'ombe. Watoto wakaniamusha, kaniuliza, "Mama, amka ukamue tuende shuleni na maziwa." Nikamwambia saa bado, ngoja ni kidogo. Baada ya muda kidogo nikaamuka. Nikapata hakuna ng'ombe. Tukaanza kutafuta, kutafuta, fikia hapo saa 2 tukasema hakuna ng'ombe.
Wakazi wanawalaumu maafisa wa polisi na mahakama kwa kuwaachilia washukiwa kila wanapokamatwa.
Wakiiba na kukata watu usiku, wanarudi wananyamaza. Wakishikwa wanaenda huko wanapewa bond, wanarudi bado wanaendelea na kesi na wanaiba. Inafika wakati saa zingine wanaachiliwa.
Kwa hivyo serikali, ile kitu naomba, hawa vijana wakati wanashuka wanaenda huko tena wanarudi huko na wanaendelea na hiyo vitu. Juzi hata assistant chief wetu amechapwa kwa njia sana hata akikimbia assistant chief. Sasa na ni hawa vijana tu.
Akithibitisha kisa hicho, kaimu chifu wa Butsotso ya Magharibi Gilbert Mutende amewataka wananchi kutochukulia sheria mikononi mwao.
Msijaribu kuchukua sheria mikononi mwenu, sababu hata kuchukua sheria mikononi mwenu mnabaki na damu ya laana kwa mikono yenu. Kwa hivyo inafaa kitendo kama hiki kipatikana, kama umepata mhalifu, heri mlete ripoti kwa serikali ili tuchukue hatua ifaayo.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa mjini Kakamega. Na mtazamaji, tukiwachana na